Mimi jambo la kwanza ambalo naliona, tarehe hii ya mkutano kufanyika siku sawa tukiwa kuna mechi ambayo ni mechi kubwa na ya kufanya maamuzi ili kujua mustakabali wa maendeleo ya timu nzima itakavyokuwa kutokea hapo.
Mm. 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 Mm.
Ni kitu ambacho kimezalisha haya yote niseme.
Mm.
Lakini pia yani ni kama mkutano fulani ambao ulikuwa unaendeshwa
Mm.
haraka haraka ili uishe. Bado sijaona kitu kipya.
Mm.
Yani yote yaliyotokea kwenye mkutano hakuna kitu kipya ambacho kimetokea kikanishtua, kwa sababu ni muendelezo wa matukio yale yale ya kila siku ambayo tumekuwa tukiyasema mara nyingi kuhusiana na uongozi na kanuni zinazosimamia uendeshaji wa klabu na vitu vyote kwa ujumla.
Mm. Okay, hakuna kitu. Mm. Okay, sawa. Mm.
Leo hii mtu akioji kuhusu basi ataambiwa umevaa jezi gani ama umenunua merchandise ipi ili uweze kumsapoti mzabuni aweze kutupa kile ambacho anakitaka.
Mm.
Lakini pia sio tatizo la huyu
Mm.
mwanachama kupata jezi feki, kwa sababu aliyonunua pia ina vigezo vyote ambavyo nyinyi mmevisema, ikiwemo kuskani, sio?
Okay. Mm. Mm. Okay.
Tofauti inaweza ikawa ni quality tu. Leo hii hilo sio tatizo lake. Mlitakiwa kujua namna gani ambavyo mnaweza mkapambana kuona basi hamtokomezi kabisa jezi feki, lakini mnapunguza rate kwamba haziwi kubwa mtaani, ili leo na kesho tayari.
Mm.
Kwa hiyo statement ya mwenyekiti tu tayari mzabuni anaweza akawa anajibu atakapoulizwa siku yoyote wakati wowote, atasema tu nimeshindwa kudeliver ahadi zangu zote kwa sababu mauzo ambayo tulikuwa tume expect kuyapata tujayapata kwa sababu jezi ni feki.
Okay.
Lakini wao kila siku wakikaa wanasema mzigo umeisha, umeisha.
Mm. Mm. Mzigo? Sawa.
Sasa kama mzigo umeisha tunaelekea hapo. Ndio mnasema mwisho wa siku kosa la kwanza la kiufundi la kufanya mkutano kabla ya au muda sawa na mechi.
Mm.
Lakini pia mimi siamini kama mikutano mikubwa kama hii inafaa kufanyika wakati ligi ikiwa inaendelea.
Mm. Mm. Kwa nini?
Nafikiri mawazo yangu mimi, nafikiri ligi inapotamatika kabla ya kuanza ngo ya pili, then pale ndo tunakaa chini tunapiga mahesabu kwamba msimu huu tumefanya haya na haya, lakini kuelekea msimu unaokuja labda mwezi ujao au wiki ijayo tuna mpango huu na huu na huu.
Mm. Mm. Oh. Mm.
Kwa hiyo kutokea pale mnakuwa mnajua bajeti yenu ya msimu huu unaokuja ni ipi na mapato mnayotegemea ni yapi na mtaendeshaje timu na mnaweka ahadi kwa wanachama.
Sawa. Mm.
Kwa mimi nafikiri hii tu yenyewe mkutano kufanyikia hapa ni changamoto pia.
Mm. Mm. Kwa mtazamo wako.